Yaani wewe Teleza wewe, ujia wako hapa ofisini unataka kuvuruga ndoa yangu. Wewe ni nani unayesababisha mimi nipigwe makofi? Alafu huyu mzee anaanzaje kunipiga wakati mimi ni mtoto mdogo kabisa? Yeye ni mzee. Hivi unaweza ukampiga kweli mke wako unampenda, kisa kakuuliza tu swali? Kisa huyo kikaragosi jamani. Hivi wanaume wengine wakoje hata kama ni hasira? Anaanzaje kunipiga wakati mimi ndo mke wake kipenzi? Yaani Teleza, nitakachokufanyia hautanisahau. Nataka nije nikuchane chane mawembe huo uso wako au nikuue kabisa. Yaani kwa mzee Rabani mimi nimeweka kambi, siwezi kuondoka. Bora nife kuliko kumwacha huyu mzee. Sasa Teleza, Teleza. Nakuonea huruma sana. Mimi haunifahamu vizuri, mimi ndio Mele. Nilitumwa mapenzi. Halafu eti kanafika, tumefanyaje dada? Kanafiki haka, kanajua kila kitu kinachoendelea. Sasa nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Watu wengine hatuna huruma kabisa kwa waume zetu. Unafikiri mume ni wa kuchezea? Mwanaume unampata kwa tabu, wewe unataka uingie ingie tu. Sasa nakwambia hivi, nitaua mtu, nitaua mtu, ila sio kumwacha mzee wangu. Mzee Rabani ni wa kwangu mimi. Sitaruhusu mwanamke wa aina yoyote yule hata kuongea naye tu. Kwanza kama ni sheria yangu mimi sitaki. Nataka niwe naongea naye tu, niwe karibu naye mimi tu. Yaani mazoea na mme wangu ni marufuku.
Da, hapa kuna vitu zinanichanganya sana. Kuna wakati inabidi niwe Idi Amini, tena niwe Idi Amini dada. Manake hapa naona hii mwanamke nataka kunigeuza niwe Yesu. Tena Yesu aliyezabwa kibao upande wa kulia, akageuza na kushoto akazabwa tena. Du, aisee, hii nataka kwa kwamba ananichukulia mimi kama nini ukadiksa. Inakuwaje uko na mimi? Tumekaa tena kwa pamoja, wanza simulia mwanaume mwingine. Unajiamini nini? Hapana. Leo nataka nikushikisha adabu. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi sio wa mchezo. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi sio wale wa Kikuyu wazembe, wale wa Kikuyu wa kule Mabushi. Mimi ni Mkikuyu niliyefika Nairobi. Tena sio Nairobi tu, nimefika mpaka Dar es Salaam na miji mingine.
Salamu alaikum mama Lawama.
Waalaikum salam baba cha uvivu. Huwa haukosi sababu. Haya, naomba unipe sababu mbili. Kwa nini umewahi kutoka kazini? Na ile kazi yako, kile kiporo chako kile, utakimaliza saa ngapi? Haya, niambie.
Sababu ya kwanza sijachelewa. Sababu ya pili kazi sijaifanya. Alafu kitu kingine nataka nikwambie kwamba leo ni zamu yangu kupika. Alafu hicho kitu nachokisema kwamba sijakikamilisha kitu gani? Mimi ndo napika leo na nimesema leo napenda nipike sambusa za nyama. Sihitaji kitu kingine isipokuwa sambusa za nyama na maziwa. Basi ni hivyo tu, najiweza. Mimi ndiye mpishi bora. Kwani unasemaje?
Muone vile. Utafikiri unachokisema kama unaweza kukipika. Nishakuandalia biriani yako unayoipenda. Alafu kingine, ukimaliza kula mme wangu, nina mazungumzo na wewe ya kuhusu kazi. Na mazungumzo na wewe mme wangu.
Hata mimi nilijua tu unanitania. Naanzaje kupika sambusa wakati mandazi menyewe yananishinda kupika? Nilijua tu kwamba lazima uniandalie chakula kizuri na kitamu, maana mimi ndiye moyo wako. Mimi ndiye mwanaume anayekunyima usingizi, au sio mke wangu? Alafu una shida gani mke? Niambie, niambie ubavu wangu wa kushoto. Niambie tu chochote. Niambie nitakufanyia.
Nafurahi kusikia hivyo mme wangu kipenzi. Wewe ndio kila kitu kwangu, na Mwenyezi Mungu ameniruhusu nikufanyie kila kitu unachokipenda wewe.
au ninachopendezwa nacho mimi. Lakini tu nisichumpe mipaka yake. Na kingine mme wangu, naomba basi nitakapokosea, naomba usinihukumu kwa kosa langu hilo moja. Naomba tu mme wangu unisamehe nitakapokukosea wewe mme wangu. Ujue mimi ni mwanadamu sijakamilika. Na kama unavyojua au Mwenyezi Mungu alivyosema, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo mme wangu, unichukulie hivyo, nichukulie tu hivyo mme wangu. Usije ukanihukumu mme wangu kwa kosa moja. Angalia kwa yale mema niliyokutendea mme wangu. Na kingine, lile swala tutaongelea chumbani, ni kuhusu kazi mme wangu. Unajua nakuwa napigiwa simu nyingi sana kazini kwangu, kule ofisini kwangu. Sasa mme wangu, naona makelele yamezidi. Nahitaji nipate mtu wa kunisaidia kazi. Shemeji, shikamoo. Karibu sana shemeji yangu. Karibu nyumbani. Pole na kazi sana shemeji. Shemeji, tupo.
Marahaba, marahaba shemeji yangu, za kazi ni nzuri, asante sana. Vipi dada yako yupo?
Shemeji, dada yupo anafua manguo. Lakini shemeji, sasa mbona umekuja peke yako? Mwenzako yuko wapi shemeji? Mbona uko mwenyewe tu sasa?
Mwenzangu? Mwenzangu gani tena? Una maana gani?
Namaanisha Juma wangu. Juma wangu yuko wapi shemeji? Yaani nakuona umekuja mwenyewe tu kweli. Memwacha wapi sasa jamani? Memwacha wapi Juma wangu shemeji?
Ah, hivi nikuulize swali shemeji yangu, lakini samahani kwa kuweza kuingilia uhuru wako binafsi. Hayo mawazo ulionayo na mwenzako Juma ana mawazo kama wewe, unavyomuwaza na anakuwaza kama wewe. Unajua, ngoja nikwambie, ifikie hata usiwe kama mtoto mdogo wakati ni mtu mzima. Unawezaje kutumia nguvu nyingi kwa mtu kumfikiria na kumuwaza na kumuwazia kitu ambacho yeye hata akifikiria hata kidogo? Kila mara unataja Juma Juma, Juma mwenyewe ana mpango na wewe. Badala ya kufanya shughuli zilizokuleta hapa mjini, umekuwa mtu wa kuwaza mapenzi tu. Nimekununulia cherehani, nimekukodishia chumba cha biashara, lakini bado haujali, yote haya hujayaona. Unaoyaona ni Juma. Juma yeye mwenyewe yuko bize na vikao vyake binafsi, hana hata habari na wewe. Hebu jaribu ufunguke basi. Hivi una nini kwenye kichwa chako wewe? Una kitu gani wewe? Au ndo uone kwamba tunakunyanyasa? Kwa hiyo ndo uone kwamba sisi ni wabaya, kisa kukuambia tu ukweli. Sisi tunakuambia ukweli kwa sababu tunakupenda, lakini ni wewe sasa utachagua kusuka ama kunyoa. Lakini mimi nakushauri shemeji, rejea kwenye mfumo wako wa ubongo. Naomba uitumie hii fursa nilokupatia. Kuna wengine wanaililia, lakini wewe unaiona ni ya kawaida tu. Sawa, mimi sitakwambia tena kuhusu swala la Juma. Kwa baki na Juma wako, ishi maisha yako. Lakini shemeji, kaa ujue kabisa kwamba hiki kitendo kinatuchukiza sana mimi na dada yako. Kwa sababu gani? Tunakutakia maisha mazuri, tunakuandalia mazingira mazuri, lakini sisi tunatuona hatuna maana yoyote ile. Sikuzui kwamba usiingie kwenye mahusiano. Mahusiano yapo tu, lakini na kazi ni muhimu. Watu tungekuwa tunashinda tumekumbatiana dala chumi, tungetafuta maisha kweli, tungekula chakula kweli, tungefanya na kazi. Ah, aisa, hapana shemeji, umenishinda tabia.
Ila bebi nikwambie, yaani yule kijana anajua sana kupangilia mambo. Yaani yule ni bwana mipango. Sijui ulijuaje tu jamani. Yaani yule kijana, kwanza ni mstaarabu, afu anaonekana yupo vizuri sana. Au unasemaje jamani mpenzi wangu? Aise, unajua kuchagua sana. Yaani ulifanya vizuri sana kufanya naye ushirika na yeye. Kiukweli, yuko vizuri. Yaani yuko vizuri sana. Na hapa nataka nimpigie simu ili nimwambie ajiandae kesho kutwa tutakutana na wale watu wa kusaini mkataba. Si unakumbuka baby? Kiukweli unajua sana kuchagua watu wenye akili, watu wazuri. Yaani mme wangu hapo nikupongeze. Ulifanya jambo zuri sana mme wangu. Nimefurahi sana kiukweli. Mme wangu, Jamani, hapa nakupongeza sana mme wangu. Hii ulijitahidi sana. Kwanza kanaonekana kale ka kijana kana akili. Hii, kweli mme wangu wewe umesoma.
Ukuwage na adabu unapoongea na wanaume.